Residents of Mukuru Kwa Njenga area in Embakasi South are reeling from damages on their property caused by fire on Monday night. Witnesses say the night fire was caused by an electric fault. A church, a block of residential houses and 8 commercial houses were among those destroyed by the fire. The affected residents accused the county government of failing to respond to the outbreak of fire promptly.
Huu mkasa wa moto ulianza mwendo wa saa 6:30 usiku kuamkia leo, na kuna askari huwa kwa kanisa hapa ambaye nilipigia simu hiyo masaa akaniambia, "Eric, kuna moto umetuzidi hapa," na nikakimbia haraka na nikafahamisha bwana chief, nikafahamisha bwana OCS na viongozi wote wa hii area na fire brigade.
So tukikadiria mahasara ambayo tumepata ni karibu milioni 6 na kitu, na hatujui tutaanzia wapi.
Nilikuwa na salon, ilikuwa na vitu mingi sana, kulikuwa na hadi dryer, vitu za pesa mingi zimechomeka pale, sikuokoa chochote.
Hapo ndio tegemeo, hapo ndio school fees, hapo ndio chakula na kila kitu. So naomba serikali itusaidie.
Sasa kitu ya kwanza, hao watu wanazima moto, wakipigiwa simu hivi, afadhali wakuje mbio ile wanakujanga wakati wa maandamano, na wakuwe na maji.
The university